Huyu Kenia yuko serious bwana. Ah.
Lakini mheshimiwa anaweza nikakutafutia mtu mwenye atakaa hapa tu kuchunga hicho.
Ama tu nibomoe hii choo mimi hapa nijenge mastall ama nipandishe ngorofa hapa.
Aidha, anaeleza kwa nini yeye hupendelea michezo ya jukwani kuliko uigizaji kwenye runinga.
There's a lot of life in theater. You feel totally different, because you are confined in one area and you're bringing a lot of life from that one area, the stage. You're convincing a lot of people that war can be done on this stage, war can happen, drought can happen on this stage, there can be a rainy season on this stage, there can be a presidential location on this stage, there can be poverty scenarios on this stage, the same stage.
Baba. Wewe, acha maneno mingi. Mimi naenda kazini, niko na mikutano ya kwenda. Wewe ndiro na watu, ukishindwa nao nitandiru nao. Ya? Nani?
Kwa mjibu wa Gathambo, anajivunia kuwa mwigizaji na ni kazi anayoipenda sana.
I've been paying my bills through acting, nothing else, nothing totally. So watu wasiseme kwamba haina do, but you have to know what is driving you. Why do you want to act? Do you want to act to be famous? You are wrong. Itaku disappoint ile hujaiona. Because there are people who are working as a way of their livelihood, where you want to come and act to be famous. Uko na barabara mrefu sana ya kwenda. You just have to pinpoint and know, I want to act because acting is in me. I have a talent in acting, but I have never acted. So I want to act so that nisilalishe talanta yangu. Ama I want to act so that I may be able to learn 1, 2, 3.
Ndio umeanza kufikiria kama binadamu. Sasa ndio hiyo ni mzuri sana bwana. Yeah. Hiyo sasa, hiyo usijali, itafanyika. Kama unataka kwenda huko, utafanyika. Hapo utakuwa uko ndani kabisa. Na wewe ujitayarishe. Kama unataka umeamua na unataka kuwa askari wa chief, kuwa tayari kunyoa nywele.
Mbali na uigizaji, Peterson ni baba na mume, ana familia na anatueleza jinsi yeye ameweza kusawazisha familia pamoja na kazi yake ya uigizaji, kuhakikisha kwamba ameipa familia yake wakati, vilevile kuwa na muda wa kutekeleza majukumu yake ya kisanaa.
When I'm home, I'm a father and a husband and the head of that house.
Tubuy sweet. Hapana baba atajua. Hapana baba atajua. Sawa basi. Oh, tubuy sweet ya lollipop mbili mbili.
They're not new to cameras and all and all and all. And so they know, imefika point, they've learned to understand that we have daddy at home. And when you go to work, because they've done a few episodes of Machachari, and every time, kitambo wakiwa wadogo, there are times maybe the mom would be occupied elsewhere. Mimi nimekuwa job Monday to Friday. I hardly see my kids because natoka job late, naingia home late kutoka job, na natoka home mapema nikienda job. So nakuta watu wamelala na natoka kabla hawajaamka. So what used to happen, weekends I used to stay with them wherever I go. Either naenda event ama naenda shoot ama kwenye tu naenda, nitashinda nao the whole day. So mostly tulikuwa tunajipata tumeenda set sana, tunaenda kushoot. So they've been learning the ropes. I mean, they know when to keep quiet. When they hear action, they know it's time to nyamaza. When they hear cut, they know unaweza ongea. And mark you, hata uwapatie take 1 to take 7, they'll repeat the same thing exactly as they did in take 1.
Oho. Wapi sabuni? Napigwa na chokora. Chokora mgani huyo? Chokora mgani?
Anawashauri vijana kutojiingiza kwa uigizaji kwa lengo la kupata pesa au kuwa maarufu, ila iwe ni kwa sababu ya shauku.
And for people who want to join the industry, I mean, everyone else wants to join the industry, everyone else wants to join TV for various reasons. Just know where you want to join. And you have to observe the three principles of life, or even life in the industry. PPP, persistence, patience, perseverance. If you don't have those aspects, go look for something else to do.
You know, don't come kama unapita njia ati now umemaliza high school, unataka, you want to kill time by the time you want to go to Campo ama Kole. There are people who are doing this for a lifetime. So don't invade their space. Plan. Know that soma hii miaka, mahali utaona uko na space, you can still join the industry. It's never too late, you know. Know what value you are adding to the industry and what value the industry is adding to you. You know, why do you want to use the acting industry for what gains, ama for what measures, you know? So plan, and don't think that this is an industry that is meant for failures. No, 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 not at all. If you think you are a failure now, you can come back because there are no papers required or anything. You're wrong. I think acting is the hardest field that you can venture into, you know, because apart from just acting, there is a lot. Knowing how to handle people, knowing how to handle fans, knowing how to handle your bosses, your producers. Today you are a producer, tomorrow you are an actor, tomorrow the next day you are a director, you know. So there are no permanent bosses in the industry.
Anaishi kama ako heaven. Si ndio uko serious umepika umbwa? Ilikuwa prank, si ndio? Sasa ona, prank yenu imetulia mtu. Sasa nyinyi mahali mnaelekea nyinyi? Mahali mnaelekea vizuri ni Kamiti Express. Eh?
What shall you leave behind? You know, hold someone's hand, you know, mshike mkono, muoneshe njia ni hii na hii na hii, ndio ukiondokea kuna jina yako itaishi. Juu kuna mtu atakuwa anasema, hey, fulani alinifanyia 1 2 3, you see. So I'm doing a lot of, I'm embarking a lot of community empowership, giving back to the community, doing films, both short and feature films, with communities, you know, here in Nairobi, in my estate, in my constituency, that is Kasarani, back at home, in Kirinyaga. There's a lot that we're doing. We recently did a documentary on tourist attraction sites in Kirinyaga.
Uliokota pesa yote ya rent?
Lakini kuna kadhaa waliniambia next week.
Next week. Na tangu lini tena nitakaanza kusema ile siku atalipa nyumba?
If only we could get support, good, proper support from the government, which we are not getting. But still, let us say, I cannot compare acting, the support we used to get back then and now. You know, a lot of bodies are being formed and being strengthened, and we can only pray that the government takes the industry to the next level in terms of support.
Kila mtu ambaye ameikomboa nyumba ameingia lazima afuate sheria hiyo nyumba. Sawa sawa. Haya, toa list.
Wangoi Kirame katika makala ya Skani la Sanaa.